On Sunday utamalizana na yeye. Mimi nasema tutamalizana na wao. Nasema tutamalizana na wao. Wako na picha zako, tutamalizana na wao. Wako na pesa zako, tutamalizana na wao. Wako na maisha yako, tutamalizana na wao. Wamekuroka, tunamalizana na wao. Sema amen. Hatuwezi tukizungukana mahali pamoja. Unalea watoto wanakuharibia. Unaolewa wanaharibu ndoa. Unaoa mke wanaharibu mke. Unaolewa na bwana wanaharibu bwana. Unaweka biashara wanaharibu biashara. Unaandikwa kazi wanakufuata huko. Tutamalizana na wao wiki hii. Sijui kama naongea na mtu hapa. Nasema tutamalizana na wao. Hata kale kajamaa tutamalizana na wao hii wiki. Tunamalizana na wao. Nafikiri unanielewa. Tunamalizana na wao. Niko na hasira nyingi sana hii wiki na wachawi. Kama kuna mtu amekusumbua kazini, tunamalizana na wao hii wiki. Tunafunga chapter. Sema amen. Hatutashindia kitu kimoja. Hapana. Tunazungukana. Unapata amani kwa ndoa yako wiki moja. Wiki ya pili mama ni mgonjwa ama wewe ni mgonjwa. Wiki ya tatu mama amefura ama mzee amefura. Hapana, tunamalizana na wao. Wale wana ayayayaya, nasikia kulipuka hapa. Nasema walio na pesa zako tunamalizana na wao. Wanaozuia biashara tunamalizana na wao. Yudasi ile pesa alichukua kwa Yesu hakukula. Kabla Yesu hajaingia msalabani alikuwa amejinyonga tayari. Ninasimama hapa kusema kabla hawajakudhuru watakuwa wamejinyonga. Kabla ayayayaya. Hey! Unataka mtoto wanafunga na wanakuchekelea. Unataka gari wanafunga na wanakuchekelea. Tutanunua gari kabla mafuta yafika 300. Sema amen. Ulikuwa unakaa vizuri na amani na watoto wako. Wanakuja wananyemelea mtoto wako, wanakamata. Ndio wewe uishi kwa machozi. Watalia wao. Nasema watalia wao. Nasema watalia wao. Ulikuwa unakaa vizuri na bwana yako. Bwana yako anaanza kuwa zuzu pole pole. Ukimwambia ni masaa ya kulala, anakuambia mm. Unamwambia unazima stima, anasema eh. Unamwambia twende tukalale, anasema eh. Anaanza kuwa zuzu. Sema hapana. Uliacha mke wako anacheka kwa nyumba. Ukiingia amekasirika. Mpaka ukimwangalia asibi afungi macho. Unajua hakuna mtu unaweza muangalia akose kufanya hivi. Ukiona mtu unamwangalia na afanye hivi ni mchawi. Hebu angalia mwenzako. Angalia. Sema amen. Wangapi mnakubaliana na ibada ya Jumapili? Maandiko imesemaje kitabu cha Isaya mahali tulisoma asubuhi 54? Inasema hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako na ifaulu.